Shetani anaboresha sana katika kuendelea kupiga muhuri ama kupiga chapa, muhuri wa moto.
Ndio. Yes. Yes. Yes.
Najua muhuri wa moto haufutiki kirahisi.
Kabisa, kabisa.
Sasa kama haufutiki kirahisi, ndio ambao wanapambana sasa.
Yes.
Hii aliyokuwa anaiweka weka, baadaye unapata kufunguliwa, hiyo hataki.
Amina. Amina. Ndio.
Anataka kisha kupiga ule muhuri, ni moja kwa moja wewe utakuwa ni wa kwake tu.
Ndio. Ndio.
Uwe kanisani wewe ni wa kwake, uwe wapi wewe ni wa kwake, uwe usingizini wewe ni wa kwake.
Amina. Amina. Amina.
Wakiona wamekushindwa hivi, usingizini wanakuingilia.
Ndio. Kabisa, kabisa.
Haleluya, haleluya. Na mtu wa namna ile, kama roho hii itakuwa inafanya kazi kwenye usingizi wako, elewa pia kuna mambo yataharibika,
Amina. Ndio. Yes. Amina. Amina.
yataharibika.
Ni kweli?
Una mume wako sawa, unapata ndoto kila wakati, umebeba mimba na umezaa na mwanamume mwingine, ukiangalia ni mrefu, mume wako mwenyewe mfupi, alafu unakuta ni mrefu, haujaolewa Ulaya, umeolewa Tanzania, Afrika, ni mweupe.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Haleluya!
Amina.
Ujue wewe tayari unatumikishwa kwenye huo ulimwengu, na ukipata mandoto ya design hiyo, ndoa yako haina amani, ndoa yako haina furaha, kila kitu kinaharibika, uchumi wako utadorora.
Ndio. Amina. Ndio. Amina. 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 Ndio.
Kama ni kijana wa kiume, wanaona kwa hali ya kawaida hawawezi, wakija wanakuta tayari na nguo yako inachafuliwa.
Amina. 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 Amina.
Maana yake ni kwamba wewe unatumikishwa kuzimu, wewe umeoa mashetani, wewe umeoa majini, wewe umeoa mapepo yanafanya kazi ndani yako.
Kabisa. Kabisa. Ndio. Ndio. Amina.
Naelewa ile mbegu ndiyo nyota yako. Kwa hiyo inapochukuliwa inaenda kufanya kazi mahali pengine, wewe unabaki kuwa ni kopo.
Amina. Ndio. Amina. Ndio.
Haleluya!
Amina.
Ndio maana ukiendelea na somo hili,
Yeah. Yes.
Mzee Yesu anatuambia hakuna yeyote aliyeokoka kwenye jambo hili.
Yes. Amina. Amina.
Sijui kama unanielewa.
Ndio, ndio.
Nikisema kuokoka, ina maana ya kwamba kila mmoja kwenye hilo eneo amepitia ama amepitishwa.
Yes. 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 Amina.
Hebu mchapie Yesu makofi mengi.
Amina.
Haleluya, haleluya. Na kama umepitia ama umepitishwa, tunapaswa kuomba kweli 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 kweli.
Amina. Ndio. Kabisa, kabisa. Kabisa.
Wengine hali hii ya zinaa na uasherati ipo ndani ya ukoo, nacho ni kifungo.
Ndio. Amina.
Unajua ukoo nalo ni kusanyiko la watu fulani hivi wenye tabia fulani hivi.
Amina. Yes. Yes. Yes.
Kwa hiyo kama tabia zile ni mbaya, lazima ziendelee ndani ya familia.
Yes. Amina. Amina.
Kama ni lazima ziendelee ndani ya familia, wewe uliyempokea Yesu ndiye ambaye unapaswa uanze kuikataa, ukate ule mnyororo, usiendelee tena, usiendelee tena.
Amina. Amina. Ndio. Yes. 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 Yes.
Ukate kwako wewe mwenyewe, ukate kwa watoto wako, ukate kwa wajukuu wako.
Amina. Amina. Amina.
Sio useme ukoo wetu ndivyo ulivyo.
Amina.
Hiyo sio sifa.
Ndio.
Shetani anataka aendeleze kazi yake pale.
Kabisa.
Leo muhuri wa moto utaondolewa.
Amina.
Kama uliwekwa kwako, Yesu atauondoa.
Amina.
Kama uliwekwa kwenye maisha yako, Yesu ataondoa.
Amina.
Kama uliwekwa kwenye watoto wako, Yesu ataondoa.
Amina.
Kama ipo ndani ya damu yako, leo tutaita damu ya Jesus ione.
Amina. Leo.
Leo tutaita damu ya Jesus ione.
Leo.